Info Channel. Subscribe now.
Shukran sana kwa wale ambao walikuwa wanamtaka Thabit kwa undani zaidi. Tumezungumza naye mambo mengi kumfahamu. Ataruka TBC kwenye Nipe Tano ya TBC, TBC 1. Tumetoka kuzungumza naye TBC FM, lakini kule tulizungumza mambo ya dhana ya utaifa. Ni madini mengi sana ameweza kuyatoa kule na kuweza kumfahamu ni nani, amesoma wapi, nini, kwa sababu watu wanataka kumjua zaidi. Kuna mmoja alitoa comment ya kuzungumza mfumo wa elimu Tanzania. Kaambia Thabit, tukitoka kwenye kipindi nje tuzungumze swala la mfumo wa elimu kidogo, aweze kutoa neno lake hapa, labda kutakuwa na mchango miwili mitatu. Nakumbuka siku moja Thabiti, habari yako kwanza, uko vizuri eh?
Ndio. Salama. Niko vizuri, nashukuru.
Wakati tunaelekea kazini asubuhi sana, kwa sababu kuna sometime naamsha na vipindi vya asubuhi saa 10 hivi kwenye gari, tukawa tunazungumza, tukasema watu wa zamani walikuwa na akili sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waliosoma zamani walikuwa na akili sana, unajua hata watu wana Kiingereza ufahamu nini.
Ndio.
Ikaja katikati hapo wakawa ohehahe.
Ndio.
Sasa hivi wanasema ndio kabisa, kwa sababu ni rahisi mtu kufaulu darasa la 7 hata form 4 hizo 1 nini. Wanasema zamani kulikuwa na shida ya upatikanaji wa shule, ndio maana alikuwa anafaulu mtu mmoja tu kijijini, wawili watatu. Lakini sasa hivi watu wanatoa mashaka, hata kama shule zipo nyingi, ndio watu wote muchague, hata kama watu hawana uwezo. Lakini mfumo wa elimu tafsiri yake ni ipi? Ni ile mtu kufaulu shuleni, kufaulu kuonekana na akili sana, kuwa mtu wa kwanza, kupiga wani, au baadaye kujielewa na tafsiri ya maendeleo kwa mtu mwenyewe tu binafsi, hata kama uliishia darasa la 7, hata kama uliishia form 4. Tukigusa hii elimu yetu ambayo kwa sasa hivi inapigiwa kelele sana bungeni, tubadilishe, tubadilishe, tuje elimu ya vitendo nini nini. Hebu tupe kidogo historia na una lipi la kuzungumza hapa juu ya elimu Tanzania.
Nashukuru sana. Kwanza niseme kwamba nilipata bahati mwaka 2014 kuwepo katika bunge maalum la katiba na nilikuwa kamati namba 8.
Na ulikuwepo kama mjumbe?
Hapana, mimi nilikuwa katika bunge la katiba kama mwandishi wa sheria.
Aha, okay.
Nilikuwa ni mtumishi, ni mwandishi wa sheria na nilikuwa katika kamati namba 8. Kamati namba 8 ilikuwa ni kamati ambayo kama ilitengenezwa kimkakati hivi, kwa sababu ilikuwa ni kamati yenye wazee ambao wanaifahamu nchi vizuri, lakini mwenyekiti alikuwa ni spika wa bunge wa sasa hivi Mheshimiwa Ndugai. Nakumbuka siku moja mzee Kingunge marehemu alinifata nikiwa nje, sababu akaniambia, bwana wewe mwandishi, hebu naomba uniandikie sura inayojitegemea ya katiba inayozungumzia elimu, kwa sababu tumechoka, sisi ni watu wazima, tunaelekea mwisho wa uhai wetu duniani, lakini hatujisikii vizuri tunavyoona tunavaa saa kutoka China zinazotengenezwa na watoto wa wanaume wenzetu, tunatumia kompyuta zinatengenezwa na watoto wa wanaume wenzetu au wa wanawake wenzetu, tunatumia vitu vingi vya kiteknolojia kama TV zinatengenezwa na watoto wadogo sana China. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina wazo la kusema kwamba sasa serikali ikubali kuwa na aya ambayo itasema sasa Tanzania ni nchi inayofuata mfumo wa elimu unaojikita katika sayansi, teknolojia, hisabati na kujitegemea. Mimi nikamwandikia ile aya nzima nikiwa kama mtaalamu wa uandishi wa sheria, na tukawa tunaenda, alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Tukaiboresha kwa kadri ambavyo yeye alikuwa anaona anafaa, mpaka ikafikia sasa ni aya kamili yenye ibara zake zinazojitosha na utaalamu ambao unatakiwa. Lakini kwa bahati mbaya na kwa sababu ambazo siwezi nikazisema, ile aya ilishindwa kuingizwa katika rasimu ya katiba inayopendekezwa. Lakini nilikuwa nikimuona, kwa sababu tayari tulishajenga ukaribu, hakuwa ni mtu ambaye anajisikia vizuri, na mara zote alikuwa anatembea na diary na ile kile kisura ambacho mimi nimemtengenezea ambacho alitaka kiingizwe.
Yeah.
Na ndio maana
Yaani Thabiti bwana hapo bwana. Yaani hapo kwa kifupi picha bwana ya mchango wako ni kama ulipigwa chini hivi. Sawa, tutazungumza hapo. Mkumbusha watu wa China wakigusa watoto wadogo, kuwagusa wakiwapa uwezo mapema sana. Nilishangazwa sana kukuta airport za China vitoto vidogo sana. Alafu nauliza hao ni wakina nani? Naambiwa hao wako field. Yaani hiyo imenishangaza sana. Watoto wadogo sana yani. Da!
kwa hiyo
Sasa tuzungumze hilo la kwenye aya na ile na mzee alivyo kishingo upande. Mule uliandika nini?
Sasa hata nilivyoviandika kwa sababu havikupita sitaweza kuvisema kwa sababu sio sawasawa. Yaani mazingira ya wakati ule zile zilikuwa zinaitwa kamati za faragha za bunge maalum. Lakini tu ninachoweza kusema kwamba sikushangaa baadaye mzee Kingunge alivyoenda kumuunga mkono mzee Lowassa. Lowassa akasema kipaumbele chake cha kwanza elimu, cha pili elimu, cha tatu elimu. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa nafahamu kuna kale kahaya, nikasema pengine kuna uwezekano alikabeba kale kasura, pengine sio kitu ambacho nina uhakika nacho. Kwa hiyo mimi labda nianzie hapo kwamba hata tulimsikia rais wetu Mama Samia akidokeza katika hotuba aliyoitoa siku aliyowaapisha makatibu wakuu kwamba pengine tuangalie mfumo wetu wa elimu, na alisema haagizi, yeye kadokeza tu, lakini kama unavyojua ombi la mfalme siku zote linakuwa ni amri. Kwa hiyo pengine na yeye kuna kitu amekiona hakipo sawa katika mfumo wetu, na tunaposema mfumo wa elimu uliojikita katika sayansi, teknolojia, hisabati na kujitegemea, maana yake ni nini? Hapa ndio kuna msingi mkubwa. Kwa hiyo mimi leo nitaongea kama mtaalamu wa statecraft katika elimu kwamba kujitegemea, kwa nini sayansi, teknolojia na hisabati inakupelekea sasa taifa lenu kujitegemea? Kwa sababu taifa ambalo limewekeza vizuri sana katika elimu, elimu huwa hasa maendeleo makubwa, yani likiwekeza vizuri kwenye elimu kwa kujinyima sana, kwa dhiki kubwa, wakati mwingine mataifa mengine yanafikia hatua mpaka ya kukopa madeni makubwa kwa sababu ya kuwekeza katika elimu za vijana wao, alafu yanakuwa ni mataifa makubwa kiteknolojia. Ile teknolojia hugeuzwa kuwa ni nyenzo mojawapo ya kiuchumi ya mamlaka za nchi, yani tunasema ni economic instrument of state power. Yani ile teknolojia peke yake unaiuza. Kuna nchi leo duniani kwa mfano kama Israel zina, yani kina uwaoni katika marathon, uwaoni katika mpira, wanachouza wenyewe ni teknolojia tu. Na kuna mataifa mengi makubwa sana duniani limetumia uwekezaji wake mkubwa kwa vijana wao ambao sasa leo ni wabunifu mahiri sana wa teknolojia, na inawapa wao nafasi ya kuwa taifa kubwa kwa sababu wanaiuza teknolojia yao duniani. Na kitu kingine, Israel hatengenezi ndege, ndege zote zinatengenezwa Marekani, lakini Israel ndio taifa nambari moja kwa nguvu za anga duniani. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ndege inapotoka Marekani ikienda Israel wanaiboresha zaidi, zenyewe zinaruka katika low altitude, lakini zikipigwa zinatumia laser beam, mabomu kabla hajafika yanaanguka. Na ndo sababu leo kuna nchi nyingi Ulaya zinasubiri tu Israel auze ndege zake za mtumba zinunue, kwa sababu wanafahamu tutainunua F-16 lakini haitokuwa ile ambayo kama tungeinunua Marekani. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya elimu ya kujitegemea. Yaani elimu peke yake inakuwa ni nyenzo yenu nyinyi kiuchumi. Na hiyo ni mifano michache, lakini ipo mifano mingi tu. Kwa mfano, elimu ya kujitegemea itawafundisha watu matumizi sahihi ya rasilimali, sio tu rasilimali vitu, lakini pia rasilimali watu. Kwa mfano, kuna Watanzania wana teknolojia ya kukamata nyoka, na wangeweza ile teknolojia wakaisambaza. Gramu moja ya sumu ya nyoka leo duniani ni zaidi ya dola 4,000. Lakini wapo ambao wanakamata nyuki. Hizi zote sisi tuna nyuki, tuna misitu. Ina maana kama hizi teknolojia zingefahamika, kama tungewekeza hata katika wale watu ambao sisi tunaziita ni teknolojia za kienyeji, lakini sio za kienyeji, kwa sababu hata leo hii Wayahudi pale kwao Middle East ndio watu wenye mvua, kwa sababu mvua isiponyesha wanaenda Jerusalem kuomba mvua na inanyesha. Ikizidi wanarudi tena, jamani mafuriko, wanasali, inaacha. Kwa hiyo hizi zote ni teknolojia na zote zinakupa nyenzo.
Hapo umetaja, umenishangaza kidogo mambo ya sumu ya nyoka nini. Zinasaidia nini?
Sasa kwa wenzetu wanatumia zile kutengenezea dawa, lakini sisi huku kwetu tuna nyoka aina zote. Kwa hiyo elimu ikiwa ni nzuri pia inawapeni hata nyinyi sasa kujua matumizi sahihi ya rasilimali, sio tu rasilimali watu, lakini hata rasilimali vitu, lakini pia rasilimali watu. Tuna watu ambao kimsingi wana uwezo mkubwa, lakini wanatumiwa na wazungu kwa sababu sisi tunaona kama pengine elimu zao zina matatizo. Kwa hiyo ile hali ya kujua kwamba matumizi sahihi ya rasilimali watu pia yanaweza yakalifanya taifa likawa kubwa sana.
Kiuchumi, lakini msingi wake wote tunasema ni elimu.
Tukibezea hapa hapa nyumbani Tanzania, ile ile zamani, katikati na sasa, tunavyozidi kwenda ni kama elimu haina matokeo bora sana ya mfumo wa kujitegemea, ndo zaidi hiyo kutegemea kuajiriwa, maana sasa hivi ni kero, ni shida kwelikweli, na ni lazima watu wameona lazima waajiriwe. Wengine wanakosa, wengine wanapata. Hata mfumo wenyewe wa kutoa ajira imekuwa ni shida. Wapi tulikosea kuanzia mwanzo, enzi hizo, katikati na sasa hivi, ili tuelekee kwenye elimu ambayo wewe unaiamini, kujitegemea sayansi?
Mimi kwa uelewa wangu mdogo, kama taifa tulikosea tokea mwanzo. Yaani kuwa na elimu bora inayojikita katika sayansi, teknolojia, hisabati na kujitegemea kulipaswa kuanza na kujenga watu. Unapojenga watu, utajenga chakula chao, utajenga utamaduni wao. Nikisema chakula chao, hata lishe. Mimi nimeshuhudia watoto wa Kiyahudi wanapewa chakula maalum kilichotengenezwa maabara, ambacho mtu anakula kama lishe kwenye uji, ili kumfanya kila mtoto ajue hisabati. Kwa hiyo sio kwamba hata yule mwenye uwezo wa asili wa kujua hisabati atajua, yule ambaye hana uwezo huo wa asili ubongo wake unawezeshwa na lishe maalum zina boost uelewa, ufahamu. Kila mtoto leo hii wa Kiyahudi anajua hisabati. Lengo lao tu ni kwamba kila mtu awe mwanasayansi. Kwa hiyo unapoanza kuwajenga hawa watu, ukajenga mfumo wao mmoja wa maisha, na wakafikia wakati sasa wameiva. Kwa mfano nikupe kitu cha kuchekesha kidogo. Wayahudi walianza kujenga watu mwaka 48 na waliendelea kufanya hivyo bila kufanya kitu kingine chochote zaidi ya kujilinda wao na kujenga nchi, ya kujenga watu. Mpaka mwaka 1992 bajeti yao ya nchi ilishindwa kupita Knesset pale, kwa sababu taifa halikuwa na pesa. Sasa wakasema tunapitishaje bajeti wakati hatuna pesa? Lakini leo hii Israeli ndio taifa lenye hifadhi kubwa ya dola za Kimarekani duniani kuliko taifa lolote. Hebu fikiria taifa ambalo mwaka 92 bajeti yake ilishindwa kupita kwa sababu halina pesa, lakini leo ndo lenye hifadhi ya pesa nyingi za dola za Kimarekani duniani. Lakini leo ni namba 2 kwa nchi zenye sarafu imara nyuma ya yen. Israel shekeli leo ndio shekeli ambayo haiumbi, yani siku zote dola moja ni sawa na shekel 3, shekel 3.5 kwa miaka yote.
Dola moja shekeli 3 ambapo huku kwetu ni dola 2000 na.
Dola moja ni sawa na 3 au 3.5, Kwa hiyo hiyo yote imetokana na nini? Hawa watu ambao walijenga watu mpaka wakafikia wakati hawana hela hata za kuendesha serikali, wale vijana sasa wakaanza kuilipa ile elimu na gharama ambazo wazee walizitumia kwao. Ndio maana sasa leo unaweza ukaona tunaposema quantitative easing ambayo wao inawapa faida kubwa sana kisarafu, inaanzia Jerusalem. Na kama ufahamu, Jerusalem ndio katikati ya dunia. Yaani dunia hii, mji ambao upo katikati ya dunia ni Jerusalem. Kwa hiyo tunaposema quantitative easing, wachumi watakuwa wananielewa kile kiasi tulivu kwamba tuishushe pesa, tuitoe nyingi ishuke. Yaani sisi mara nyingi unaweza tu ukaamka asubuhi ukakuta dola moja ni sawa na 2300 hapa Tanzania, alafu ukashindwa kujiuliza hivi nani anayepanga thamani ya sarafu? Lakini hizi ni quantitative easings na chanzo chake ni Jerusalem, kwa sababu wao ndio wenye hifadhi kubwa sana ya dola za Kimarekani. Kwa hiyo wanaendesha wanavyotaka. Kwa hiyo hayo yote ni manufaa ya elimu. Taifa iliwekeza katika elimu, sasa ile elimu imekuwa ni elimu ya kujitegemea, inawapa, yani kujitegemea maana yake ni faida za kiuchumi.
Mtu anaweza kusema elimu ya kikoloni ilikuwa ni bora zaidi kuliko sasa hivi kwenye taifa la ambalo liko huru, ambalo lilitawaliwa.
Hapana. Na ukitaka kufahamu elimu ya kikoloni sio elimu nzuri, ni kwa sababu Wayahudi hawakutawaliwa. Walikusanyana duniani wakakutana pale Jerusalem, wakasema sasa hapa ndio kwetu, tupambane tukae. Wao hawakuwahi kutawaliwa. Kwa hiyo hizi elimu ambazo sisi tulizikuta za kikoloni, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais Samia ameshaonyesha wasiwasi nayo, lakini pia Mzee Kingunge alitaka mpaka na sura mahasusi kwa sababu aliona sio elimu itakayotusaidia, ndio msingi wa hiki. Yaani unajua hizi ni byproduct. Mkijiona kwamba hamjaendelea kiteknolojia ni byproduct. Mkijiona nyinyi ni taifa dogo ni byproduct. Yaani haya ni matokeo tu ya kuto. Yes.
Mwisho kabisa Thabiti, sasa nini maoni yako juu ya elimu yetu hapa nchini?
Maoni ni kwamba lazima tukubali kubadilika.
Lazima tukubali kubadilisha elimu yetu, na mimi nasema kwa Tanzania, taifa ambalo lina nafasi kubwa sana ya kubadilisha mfumo wao wa elimu kama watataka ni Zanzibar, kwa sababu wao wana faida moja kubwa. Ni nchi ambayo kwa kipindi kirefu walijikita katika misingi thabiti ya Uislamu. Sasa ule Uislamu sio tu ni dini, lakini pia ni mfumo wa maisha kama ilivyo ukomunisti, kama ulivyo ujamaa, na Uislamu pia ni mfumo huo wa maisha. Kwa hiyo wao wakiamua sasa hivi kwenda kwa namna moja, kwao wanaenda sio kwa sababu tu wanaogopa kuna jela chini ya serikali, lakini wanafahamu kwamba ni vibaya katika dini. Kwa hiyo Wazanzibari kama wataamua kutaka kubadilisha mfumo wa elimu, wao watafika haraka zaidi kuliko kama na sisi bara tukisema tunaanza, kwa sababu wao tayari wanao mfumo tofauti unaowapa tija kubwa ya ulinganisho na mataifa ambayo yalifanya marekebisho ya kielimu na yakafanikiwa. Kwa mfano, labda nikupe mfano mmoja. Mimi
Kabla hujaongea kwenye mfano, kufafanua zaidi hapa anachokisema Thabiti, watu wengine wasije wakaleta dhana tofauti. Akitolea mfano wa Zanzibar, katika kujenga watu kuna misingi mingi tofauti, kitu ambacho hata Nyerere pia kilimuia ngumu Tanzania kukuta watu na dini zao, kila kitu tofauti. Wale ambao walifanikiwa kwa kiasi kikubwa ni wale ambao walikuwa kwenye msingi wa namna moja. Kwa hiyo hata kama wale watu wa Zanzibar wengi ni wana mfumo mmoja, imekuwa ni rahisi sana, ama ingekuwa ni rahisi wao kufanikiwa haraka kuliko sisi. Lakini vile vile si ngumu kwetu, kwa sababu tunaamua tunaweka elimu, hatuweki dini, japo dini ingekuwa ni kigezo kikubwa cha kusaidia wote tuelekee njia moja.
Unajua, ndio maana nimesema unapokuwa na mfumo mmoja wa maisha ni rahisi sana kwenda pamoja kwa mikakati kama hii. Unajua, ili ufanye mabadiliko ya kielimu unahitaji kuzitumia zile nyenzo za mamlaka ya nchi. Hii ni grand strategy, yani lazima ulitumie jeshi, utumie ujasusi, utumie uhamiaji, utumie polisi, utumie diplomasia. Yani hivi vyote vifanye kazi kwa pamoja upate grand strategy ya mabadiliko ya elimu. Nadhani ulisikia ile story kidogo tulipewa na mzee pale Dodoma, mzee Butiku, story ya kiwanda chetu cha Nyumbu kwamba wanasayansi wetu walipelekwa Ulaya, lakini ile elimu walipewa kwa njia ya kuibiwa, yani walipewa kwa kificho, wakaja kutengeneza injini ya magari. Kwa hiyo ninaposema hizi instrument of state power zifanye kazi kwa pamoja, na maanisha hamwezi mkawa wakubwa kwa teknolojia tu kwa sababu mnasoma sana. Yani lazima mpate siri za kiteknolojia. Ndio maana leo Wahindi walianza kuuziwa mabomu, wakaiba teknolojia, leo wanatengeneza wenyewe. Wazungu wanashangaa, mbona wajamaa tena wanunui tena silaha? Yani ndio maana yake. Yani sio kitu kidogo. Ndio maana nikasema kwa Zanzibari, kwa sababu tayari wao wana mfumo ule dini, kuishika dini kuna wapa wao mfumo wa maisha kama ukomunisti, kama ujamaa au kama ubepari. Wao wana advantage kubwa ya kwenda haraka, na ndio sababu mimi kwa mfano, nikupe mfano, mimi nilipata wasaa kidogo, nilikuwa nafundisha IPA pale Zanzibar, haya mambo ya uzalendo na nini. Nilishangazwa siku moja kipindi kimeangukia saa 7, wote wakasema tunasimama tunaenda kusali. Lakini nikaanza kusema huu ni mfumo wa maisha kama ulivyo komunisti. Na kweli yani hata walipoombwa, unajua mtaalamu inabidi arudi Dar es Salaam, of course nilikuwa najitolea. Mtaalamu inabidi arudi Dar es Salaam leo, akasema sisi lazima tukasali, hatutachukua hata zaidi ya dakika 15 tutarudi. Na kweli wote walitoka na wote wakarudi. Kwa hiyo unaweza ukaona wao tayari wana mfumo ambao ni rahisi kwao kwenda bila kutilia na mashaka. Unajua kitu kingine kikubwa ambacho kinarudisha haya mambo nyuma ni kwamba vijana wa leo wamebadilika akili, yani ni watu ambao ni rahisi sana kuzidhuru nchi zao. Ndio maana unaweza ukawachukua kwa mifano ya Ulaya na Marekani, ukawachukua ukaweka katika mchujo, ukawapekua ukawapekua mpaka ukajiridhisha, lakini ni vigumu kusema kwamba hawatokuhujumu. Ndio maana huwa wanawachukua wakijua kwamba binadamu anaweza akabadilika wakati wote. Wao kwao sasa hivi kigezo kikubwa sio huyu mtu atakuja kuwa traitor, atakapokuwa traitor tutajua namna gani ya kudili naye baadaye. Kwa hiyo kwa watu ambao wana mifumo iliyonyooka ni sio rahisi sana kupata watu ambao watakuwa wanawarudisha nyuma. Ndio maana nikasema wakianza Wazanzibari ni rahisi wao kufika haraka, na sisi tukianza tutachukua muda, kwa sababu tayari sisi tuna mifumo tofauti ya maisha. Ile kuwa na mifumo tofauti, wengine tu watapinga kama kawaida, wengine watakosoa, wengine watafanya nini, wengine watatoa siri, wengine. Kwa hiyo ile mtakuwa kimsingi Mtachelewa. Lakini kitu hicho hicho nilichokisema kwa Zanzibar, lazima pia niongee na upande mwingine, radicalism. Kama ni muhimu sana wajaribu. Unajua adui wa kushoto sio kulia, adui wa kushoto ni kushoto zaidi. Yani adui wa kushoto ni uwafidhina wa kushoto, yani the enemy of the left is not right, ni radical left. Na adui wa kulia pia sio kushoto, ni radical right. Kwa hiyo kama wataweza kudhibiti ili kubadilika, wakidhibiti uwafidhina kama walivyofanya Indonesia, kwao itakuwa ni rahisi sana. Unajua sisi vijana tuna weakness moja, sisi mara nyingi sana huwa ni radical, na ndio maana unaweza ukajikuta kijana ni strategist mzuri sana, lakini kuna wakati umri wako unakuondolea sifa ya kuwa great strategic thinker. Kwa mfano nikupe tu mfano hai mmoja. Wakati Wayahudi wanapigania uhuru hawakuwa na silaha, lakini Czechoslovakia aliwapa silaha zenye nembo ya Nazi, ile swastika. Sasa vijana walivyokumbuka kwamba Hitler amewaua sana, wakazikataa zile silaha, lakini Ben Gurion akawaambia hii ni radicalism. Adui wa kulia sio kushoto, ni radical right. Sisi tunazihitaji hizi ili tupate uhuru. Kwa hiyo radicalism mara nyingi kwa vijana yani ni kama ni pande mbili za sarafu moja. Yani kila kijana ni radical kwa asili yake. Ndio maana hata leo Wayahudi wanajisifu kwamba tumewaachia nchi vijana wanaiendesha, lakini wazee wako Jerusalem wanamonita kila kitu. Ukiwa radical tu utapigiwa simu, utaambiwa shika adabu yako, hatuendi hivyo, na utaacha. Kwa hiyo hilo kama litadhibitika, na nikupe labda mfano mwingine ukiona madhara ya radical. Kwa mfano sisi vijana hapa Tanzania wengi tunaiangalia kwa mfano Kenya katika namna ya jirani mkorofi, na hata Mheshimiwa Rais alivyoenda wengi wakasema hawa walimchola mzee Kikwete vibaya, hata Rais Magufuli alivyokuwa katika kuumwa walikuwa wanaandika habari mbaya na nini, lakini hiyo ni strategic thinking. Yani unapokuwa tu strategic thinker unafikiria kwa matokeo, lakini great strategic thinker anafikiria kwa chanzo. Mama Samia amekwenda kwa sababu yeye ni great strategic thinker. Yeye ana advantage kubwa ya umri. Yeye sio radical kwa sababu ni mtu mzima, kwa sababu alijua kwamba kinachowapa kiburi, yani kiburi cha Wakenya sio matokeo ya mimi kwenda, ni matokeo ya huruka yao. Kwa hiyo alikwenda kwa sababu anajua bila kufanya geoeconomics hatutaweza kutoka. Leo hii Katavi gunia moja la mahindi shilingi 20,000 kwa mfano, lakini hakuna hata mtu tena, ni gunia lenye uzito wa kilo 1 na 8, lakini hakuna mtu ambaye yuko tayari kwenda kununua lile gunia. Yaani mkulima anauza gunia la mahindi kilo 108 20,000, lakini yale magunia na miezi mitatu leo hayauziki. Kwa sisi wataalamu wa geopolitical risk analysis unaona kabisa ile ni hatari ya usalama wa nchi. Yaani ni hatari mbaya kuliko unavyofikiria. Mtu alikopa, aliweka dhamana nyumba yake, alafu anashindwa kufanya biashara.
Ni noma sana hiyo mifano hiyo, 20,000 na unakuja kusikia gunia linauzwa 120,000. Yaani I say ni.
Ndio hivyo, ni hiyo. Kwa hiyo ni sisi tunavyotizama vitu vijana, tunavitizama vitu katika radicalism kwa sababu sisi ni vijana, lakini great strategic thinker kama Ben Gurion aliwaambia hizi zina nembo ya swastika, lakini ndizo zitakazotupa uhuru. Sisi hapa tusimwangalie Nazi, sisi tuangalie faida ya hizi silaha. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kwamba Wazanzibari wana nafasi kubwa ya kupiga mbele katika elimu kwa sababu ya mfumo wa maisha ambao walionao, lakini lazima wadhibiti radicalism. Yaani mimi nilifanya utafiti wakati nasoma, niliandika proposal kama saba, mojawapo ikiwa ni on the question of Muslim. Nilikuwa naangalia Islamofascism na Islamophobia. Kwa hiyo najua nikisema radicalism na najua kuna nchi ambazo zimepiga hatua leo kama Indonesia, ni nchi ambazo ziko very strong lakini zilidhibiti radicalism. Yaani mimi naiona kwa sababu sisi hili ni taifa moja, kama watu wana faida kubwa ni vizuri pia wakipata, kwa sababu kimsingi tunapata wote.
Lakini huo mfano wa dini huo umetolea tu mfano as Muslim, kwa sababu hata nchi hizo za kina Italy nini zote zina uwezo wa kufanikiwa zaidi kwa sababu ya mfumo wao mmoja.
Of course ni mfano. Ndio. Mfumo wa dini. Yaani unajua umenielewa kumbe Gangana. Yaani nikisema mfumo wa dini namaanisha ni mfumo wa maisha. Yaani nyinyi mnahangaika huku mnasema sisi mabepari, lakini kinachowabebeni ni ule mfumo Wenu ambao upo katika dini. Yaani unaposema siibi sio kwa sababu nitafungwa, lakini nafsi inakwambia kwamba kuiba ni vibaya. Yaani hicho kinawapeni nyinyi nguvu ya ziada katika kufikia malengo yenu. Unajua tofauti na mtu ambaye anasema mimi bwana siibi kuna jela, lakini mwingine anasema mimi siibi kwa sababu ndani ya nafsi yangu, kwa nini niibe? Yaani kwa nini niibe? Yaani sasa ndivyo, hiyo ndio tofauti ambayo mimi najaribu kuizungumzia.
Sawa bwana, huyo ni Thabiti Mlangi, mtaalamu wa saikolojia na mikakati, tukizungumza mfumo wa elimu kubwa zaidi, akiamini elimu ya kujitegemea, sayansi na teknolojia ndicho ambacho kinahitajika zaidi. Tukenda kutolea mfano Zanzibar kwamba wao wanaweza kwenda kwa haraka zaidi kwa sababu mfumo wanaoamini ni mmoja. Hii nimeipenda ya adui wa kushoto si kulia, bali ni kushoto mwenzako yule ambaye amesogea sana. Brother, shukran.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.